Na utukufu wote.
Hallelujah. Lord, you are worthy to be praised.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Hallelujah. From the rising of the sun to the going down of the same.
Haleluya. Amen.
The Lord's name is to be greatly praised.
Kuanzia jua linapochomoza mpaka linapozama, Bwana Yesu anastahili sifa na utukufu.
Hallelujah. I'm Elder Cosmic E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Booker Simmons, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo letu.
Rest assured.
Tulia ukiwa na uhakika.
Rest assured.
Tulia ukawe na uhakika
Rest assured, I'm going to see Jesus one day.
kwamba nitamuona Bwana Yesu siku moja, nitasikia kazi njema mtumishi wangu mwema.
I'm going to hear, well done, thy good and faithful servant. Rest assured, as saints,
Tukae tukiwa na uhakika kwamba kama watakatifu
God is going to bless the faithful.
Mungu atawabariki waliokuwa waaminifu.
The Lord will bless you and keep
Bwana atakubariki na kukuhifadhi.
you. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We're going to get into our lesson. If you would please turn your Bibles to 1 John 1 and 1.
Tutaingia kwenye somo letu mkipeleka Biblia zetu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza.
1 John 1 and 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Read verse 1 and 2, please.
Nitasoma 1 na 2 katika jina la Bwana. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu.
Hallelujah. 1 John 1 and 1. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon and handled, and our hands have handled of the word of life. Amen.
Amen.
Here again, what Jesus said in John 3 and 11 and 3 and 12.
Hapa Bwana Yesu alichosema wa Yohana 11 na 12.
The disciples, the apostles are saying the same thing.
Wanafunzi wa Yesu nao wanasema hilo hilo.
Those things in which, even concerning the plan of salvation,
Hata mambo yale yanayohusiana na mpango wa jinsi ya kuokolewa,
things we heard with our ears, seen with our eyes,
mambo tuliyosikia kwa masikio yetu, tumeona kwa macho yetu. Amen.
amen, looked upon, amen, many miracles and wonders,
Tumeshuhudia, tumeangalia, tumeona miujiza mengi na maajabu, na kushika na mikono yetu,
and handled with our hands, even the word of life, amen.
hata neno la uzima. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
For the life was manifest, made known, with, and we have seen it.
Na yani kwamba amina.
For the life was manifest, and we have seen it, and bear witness. We not only seen it, but we bear witness. We're witnesses of Christ.
Amen.
We're witnesses of salvation.
Yes.
Amen. And receiving salvation. Say that, please.
Amen. Yaani sisi tumeshuhudia wokovu na tumepokea wokovu.
And show unto you that eternal life which was with the Father and was manifest unto us. That which we have seen and heard declare we unto you, that ye also may have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and his Son, Jesus Christ. Read verse 3, please.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
And these things write we unto you, that your joy may be full.
Amen.
Amen.
Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe.
Amen. That your testimony is not in vain.
Amen. Yaani shuhuda wako sio bure tu,
And your joy, hallelujah, rest assured, That you're going to receive joy in knowing that what we heard, what we seen, what we handled with our hands, what we witnessed, hallelujah, somebody received the Holy Ghost from our testimony.
Tulipoona, tulichosikia, kuna mtu alipokea Roho Mtakatifu kutokana na ushuhuda wetu.
Amen.
Haleluya!
That your joy is full, that somebody was saved, hallelujah.
Yaani shuhuda wako utimilike kwa ukiona mtu ameokolewa, yaani wewe una furaha
By, hallelujah, by our experiences through the Holy Spirit of God.
vile tunavyoshuhudia kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kuna mtu anapewa moyo, kuna mtu anapokea Roho Mtakatifu, anapata neno la kumsaidia kusonga mbele.
I rejoice when somebody get the Holy Ghost.
Mimi nafurahi sana nisikia mtu amepokea Roho Mtakatifu.
I rejoice when somebody, hallelujah, have decided not to take drugs, not to be addicted, not to be a prostitute, not to be a thief or a murderer.
Mtu akiamua aache kula madawa tena, haleluya, ya kulevya, kutokuwa kahaba, kuwa mwizi au muuaji. Nabarikiwa nikisikia shuhuda za namna hiyo.
Amen. Not to be a liar or a thief.
Kuacha kuwa muongo na mwizi,
Not to be an antichrist.
kuwa mtu mpinga Kristo. Nafurahi mtu akiamua kuacha kufanya hayo
And can claim that they've been saved by the blood of Jesus.
na kusema kwamba ameokolewa kwa damu ya Yesu Kristo,
That they've been redeemed, that their sins have been, hallelujah, have been remitted of them for their repentance unto God.
wamekombolewa na wenyewe wamekombolewa na dhambi zao zimeondolewa kwa imani.
If all heaven rejoice for one soul that repent, I can rejoice for one soul being saved.
Iwapo mbinguni wanasherekea mtu mmoja akitoa maisha yake kwa Yesu Kristo, akiamua kuokoka, hata mimi nafurahia pia.
Amen. Amen.
Amen.
And Romans 8:28, and we know that all things work together for the good of them that love God, to them who are called according to his purpose. Read that, please.
Nitasoma Warumi 8:28 katika jina la Bwana. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen. Put rest assured in front of that.
Amen. Yaani kuwa na uhakika.
I'm just paraphrasing.
Yaani ninaelezea zaidi.
You know for a certain.
Unajua kwa uhakika.
You know for sure, positively,
Unajua kwa uhakika kabisa
that we know, that you know, that all things work together for the good of them that love God.
kwamba sisi tunafahamu, kwamba na wewe unafahamu mambo yote huwa mema kwa wale wanaompenda Bwana, wanaomfuata Bwana, wanaomtii Bwana.
Rest assured, you love God, whatever it is that you want to do, God say he will give it to you. He will do it for you.
Amini kwamba wewe unampenda Mungu, unamfuata Mungu, mambo yote yatakuwa mema kwa wewe unayeamini.
But it's a condition. The condition is that, hallelujah, you do it by faith.
Lakini sharti ni kwamba ufanye kwa imani, uombe kwa imani.
You ask in faith. Amen. That you don't, hallelujah, that you don't waver.
Amen. Usitetereke, usitikisike.
A double-minded man is unstable in all his ways.
Mtu yeyote ambaye ana ndumila kuwili yani hapokei kutoka kwa Bwana, mwenye imani iliyotikisika.
Amen. And then if you ask God, and that you don't do it asking God in unbelief.
Na unapomuomba Bwana kitu, usimuombe huku nusu nusu, auamini.
If God said if you believe and don't doubt, he will do it for you.
Amesema tukiamini na bila kuwa na shaka tutapokea kwa muda wake, kwa njia yake, kwa wakati wake.
Jesus said he will do it for you. Amen.
Wewe kubali, utulie, Bwana akupatie.
He wants to give you the desires of your heart.
Atakupa haja za moyo wako, mradi ziwe ni njema.
He wants to bless you. He wants to make you the head and not the tail.
Anataka kuwa wewe uwe kichwa na sio mkia.
He wants you to be the lender and not the borrower.
Anataka uwe unakopesha watu, sio unakopa wewe kila siku unakopa kwa watu.
Amen. Praise God.
Amen. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He said, that's why he said, if you ask and don't waver, you ask and you do it by faith, you ask, hallelujah, and you believe, you shall receive.
Amesema yeye mwenyewe ukiomba, ukiuliza bila kutikisika atakupatia.
But rest assured, we know that all things work together for the good of them that love God, to them that are called according to his purpose.
Kama ukiamini.
You, first of all, you got in this verse, you got to love God.
Unaona katika andiko hili tumepewa Warumi 8:28. Kwanza kabisa unapaswa umpende Bwana
And just what? To be called by God.
na uwe umeitwa na Bwana.
And number three, whatever you, hallelujah, your love for God and your calling of God, whatever you do In that love for God and that calling of God, whether you're a pastor, whether you're evangelist, whether you're a doorkeeper or usher, amen, whatever you're doing to the glory of God, it's got to be according to his purpose.
Uhakikishe kila unachofanya unampenda Mungu na unamtii Bwana, iwe ni kufuatana na makusudi yake.
It's got to be within the will of God, according to what he wants, not what you want.
Inapaswa iwe katika makusudi ya Bwana, sawasawa na yeye anachotaka, sio unachotaka wewe.
And so many of us are putting the cart before the horse.
Wengi wetu tunatanguliza mkokoteni mbele ya farasi. Kuna msemo unasema, maana yake nini?
What I mean is that instead of allowing the Holy Ghost to lead us, we are trying to lead the Holy Ghost.
Yaani maana yake badala ya Roho Mtakatifu atuongoze, sisi ndio tunaamua kumuongoza Roho Mtakatifu.
And the ones that are trying to lead the Holy Ghost and leaning to their own understanding and doing their own thing, they become reprobate concerning the faith.
Na wale wanaojaribu kufanya hivyo lazima wanatoka nje ya imani, wanakengeuka kabisa.
That's why we're not to lean to our own understanding.
Ndio maana hatupaswi kufuata akili zetu wenyewe, hatuna uwezo huo.
Amen.
Amina.
If you can't forsake your mother, your father, your sister, your brother, interpret please,
Kama huwezi kumwacha baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako na wewe mwenyewe, kama huwezi kuvikana vyote hivyo, huwezi kurithi ufalme wa Mungu.
and yourself, you cannot inherit the kingdom of God. You cannot be my disciple, the Lord said.
Na Bwana amesema huwezi kuwa mfuasi wake.
Amen.
Amen.
We can't do it our way. We got to do it God's way.
Hatupasi kufanya kwa akili zetu, tunapaswa kufanya kwa njia ya Bwana.
If you say you love God
Kama unasema unampenda Mungu
and you're called of God, you don't speak against God.
na umeitwa na Mungu, husemi kinyume cha Mungu,
He that blasphemes, you don't curse God.
humlaani Mungu.
Any man that blasphemes the Holy Ghost, there's no forgiveness in this world or the world to come.
Yoyote anayemkufuru Roho Mtakatifu hakuna msamehewa la dhambi hapa duniani wala baada.
But we got some that, hallelujah, that profess to be in the body of Christ and profess to be leaders in the body of Christ that speak against the word of God and speak against the Lord himself.
Lakini kuna wale ambao wanakufuru, wanasema kinyume na neno la Bwana na mapenzi yake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But it's got to be according to his purpose. I wanted to emphasize on that because earlier in the lesson,
Inapaswa iwe sawasawa na madhumuni yake. Maanake mwanzoni kwenye somo,
the Lord said not just by your works, but by his own purpose, the man of God said.
mwanzoni Bwana alisema sio tu kwa kazi zetu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
What we do has got to be within his purpose.
Tunachokifanya lazima kiwe sawasawa na kulingana na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Unless you, hallelujah, you fall to a whole bunch of unbelief.
Labda kama umejikuta huko nje ya imani kabisa,
Amen. We got to do things within God's will.
inabidi tufanye sawasawa na mapenzi ya Mungu,
Not my will, but let thine will be done, O Lord.
sio mapenzi yetu, bali mapenzi ya Mungu, asema Bwana.
Amen. Oh, hallelujah. That's what the Lord's Prayer was.
Ndicho maombi, sala ile tunasema, tunaita sala ya Baba yetu.
When the sweat fell like drops of blood. He prayed so hard.
Na Bwana mwenyewe aliomba mpaka akatoka machozi ya damu.
Lord, if it be possible, remove this cup from me.
Aliomba hivyo kwamba kama mapenzi yako, bali sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe.
But hallelujah, but not my will, but let thine will be done.
Ikiwezekana niondolee kikombe hiki, bali mapenzi yako yatimizwe, sio ya kwangu.
For it is written, I come in the volume of the book to do thy will, O God.
Kwa maana imeandikwa, ninakuja kufanya mapenzi yako, e Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
1 John 4 and 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:6.
1 John 4 and 6 through verse 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:6 na 7.
Read those two verses, please.
Haleluya. Asante Yesu. Nasoma katika jina la Bwana. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
That's a reminder, and we said it earlier in the lesson, that we of God, and those that hear the words of God, they of God.
Hii ni kumbukumbu mwanzoni kwenye somo. Wale wanaosikia neno la Bwana
Those that don't, they're not. Amen.
ni wa Mungu, na wale wasiosikia neno la Mungu sio wa Mungu.
Knowing the spirit of truth and the spirit of error.
Tukijua roho wa kweli na roho ambaye ni wa makosa.
And God is love, and that everyone that, hallelujah, that is born of God knoweth God.
Kwamba Mungu ni upendo na kila mtu aliyezaliwa na Mungu anamjua Mungu.
Amen.
Amen.
The Bible tells us not to be repetitive, but then the Bible also says pray without ceasing.
Biblia inasema tusijirudie rudie, lakini tena Biblia inatuambia tuombe bila kuchoka.
Study to show thyself approved, a workman not being ashamed.
Amina. Tusome neno la Mungu, tuwe ni watenda kazi tuliokubaliwa.
But then the Bible says too much study make you weary, make you tired.
Alafu tena Biblia inatuambia kusoma muda kupita kiasi inachosha.
It's got to be a balance. Amen.
Yaani kuna balance, kuna kiasi, kuna kiwango.
Hallelujah. Drink a little wine for thine infirmity.
Wanasema kwenye neno la Mungu tunywe wine kidogo kwa ajili, sio tunywe pombe.
That don't give you a license to get drunk. Whether it's Old Testament or New Testament, to be a drunkard is a sin before God, and you cannot get into heaven being a drunk.
Agano Jipya, kuwa mlevi hataingia mbinguni. Mlevi haingii mbinguni,
You cannot, I will say it again, you cannot get into heaven being a drunk.
hutaingia mbinguni. Nasema tena, hutaingia mbinguni ukiwa mlevi.
And a reason why a lot of Christians don't drink, because they don't want to sin before God,
Ndio maana Wakristo wengi waliokoka wengi wanaamua hawakunywi pombe kabisa, kwa sababu kujua mpaka, utajuaje mpaka?
being drunk or being a drunk or being consumed by alcohol.
Wengi utajua mpaka, rahisi kukamatwa,
Something that's fermented. Why? Because when Jesus returned, we had to be without spot or blemish.
kwa sababu Yesu akija anapaswa tukue tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote.
I'm willing to make that sacrifice among many other sacrifices to be without spot or blemish when Jesus comes.
Ni afadhali nifanye nijinyime hivyo pamoja na mengine ya kujinyima, tusiwe na kasoro Yesu atakapokuja yetu.
So I may be found worthy to go back with him when he comes for his church.
Nijikute ninastahili kwenda naye akija kuchukua kanisa lake.
That's why I don't drink.
Ndio maana sinywi pombe, sina haja ya kulewa kitu chochote, sina haja madawa yote ya kulevya.
I don't need to get high. I don't need drugs. As a man of God said in the Bible, I want to be addicted to the gospel.
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwenye neno la Mungu, nataka niwe kilevi changu ni Injili.
Amen. If I have any addiction, it'll be to praising God and giving God glory, reading his word, ministering to God's people.
Kama ni ulevi nataka, basi iwe tu kumsifu Mungu na kumwabudu, kusoma neno lake, kuhudumu neno la Bwana,
Oh, a daily addiction of giving God the glory.
ya kumpa Bwana utukufu kila siku.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Not being holier than thou,
Sio kujiona eti mimi ni wa kiroho kuliko watu wengine.
but being holy. Amen.
Kuwa tu kutembea katika njia inayompendeza Bwana, kuishi maisha yanayompendeza Bwana, kujitenganisha na dunia.
And living a holy life, a sanctified life. Separate from the world. Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm going to be holy, and you know, people, they call names holy rollers.
Kuna watu wanasema, wanatuita kwa holy rollers, yani watu wanaotembea kitakatifu, wakibiringika kitakatifu, wanasema amen.
I'm going to be holy, and I'm going to continue rolling in Jesus. Amen. Say that.
Kwa hiyo anasema mimi nitakuwa mtakatifu na kuendelea kubiringika katika Yesu.
I'm going to be holy and continue to roll in Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians 3:10.
Wafilipi 3:10.
Philippians 3:10 through verse 11. It says that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made conformable unto his death, if by any means I might obtain unto the resurrection of the dead. Read those verses, please.
Nasoma katika jina la Bwana, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
It's good to know the Lord, hallelujah, through his Spirit.
Yaani hapa neno alisema kiama, yani kufufuliwa kwa wafu. Ni vizuri kujua neno la Bwana kwa roho wake,
Rest assured, hallelujah, through the power of his resurrection. Amen. God going to raise us up in the last day.
kuwa na uhakika kwamba katika ufufuo wake ule wa mwisho atatufufua, tutakuwa katika wale wanaofufuliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni.
For the dead shall rise first, and we that remain will be caught up to meet him in the air, and will forever be with the Lord.
Kwa maana wale waliokuwa wamelala katika mauti wakati ule watafufuliwa kwanza, na wale watakaokuwa hai watanyakuliwa wakiwaenda naye mawinguni.
Hallelujah. And the fellowship of his suffering, as Christ has suffered, arm yourself likewise.
Kama Kristo alivyoteseka, tujizatiti na sisi hivyo hivyo.
There's people out there, the Pharisees looked to accuse him of something that he would say out of his mouth, but he always brought the word of God.
Lakini unaona, yani muda wote, pamoja na changamoto zote, muda mwingi, muda wote alijitahidi kuleta neno la Bwana.
My brothers and my sisters, people can't speak against the truth, but they can speak For the truth.
Ndugu zangu, watu hawezi kupingana na kweli.
Ain't nothing they can say against the truth but for the truth.
Hakuna chochote atakachosema kinyume na kweli.
And every time he shut them with wisdom and he shut them with the word of God.
Mara nyingi aliwanyamazisha kwa kutumia neno la Bwana.
Amen. Shut their mouth. Shut the gainsayer's mouth.
Tupende kunyamazisha, sio kwa kugombana, tuongee neno la Mungu.
Stand on the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Don't let the devil tell you what you are not in Christ Jesus.
Lakini shetani leo usikubali shetani akwambie wewe ni nani katika Kristo.
Resist the devil, like I told you earlier, resist the devil and he will flee.
Mpinge shetani. Mpinge shetani siku zote alivyosema mwanzoni, naye atakupinga, atakimbia.
When you put the word on somebody, I don't care how much education they say they got or how wise they are or where they are or what position. When you speak the word of God, they can't do nothing but submit.
Haijalishi mtu ana elimu ya kiasi gani na theolojia ya kiasi gani, ukisema ukweli umesema kweli, umemaliza, usibishane nao.
The authority in which God has given you, when the opportunity presents itself, shine.
Akikupa mamlaka, akikupa wasaa Bwana, akakupa maelekezo, sema hivi, sema, simamia neno langu hili, simamia.
Let your light shine. Say, you represent Christ. Thus says the Lord.
Wewe unamwakilisha Kristo, unasema asema Bwana, unasema tu asema Bwana.
Thus says the Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The resurrection of his power and the fellowship of his suffering.
Haleluya.
Those things, hallelujah, that the Lord had went through. Hallelujah. Even the passion of the cross.
Unaona aliyopitia ufufuo, mateso kwenye msalaba, yote aliyopitia Bwana Yesu yakatupe moyo na nguvu ya kusimama sawasawa katika yeye.
There's some that are willing to kill other people, hallelujah, believing that they're right in Christ.
Kuna wale ambao wako tayari kuua watu wengine hata kimwili wakiamini kwamba wamemsimamia Kristo.
In various countries, or even in this country, there was that one, and still today, there are some that hide their face behind masks, but they wear a cross on their outfit.
Kuna wale ambao nchi mbalimbali na hata nchi hii sasa hivi wanaendelea, wanajifunika nyuso zao na manguo fulani wasijulikane nyuso zao, lakini wanafanya maovu, lakini kwenye nguo zao, uniform zao wamevaa msalaba.
Advocates of racism.
Wanasimamia ubaguzi wa rangi.
And there are some preachers that wear a collar and wear a cross on their chest, and you think they're sanctimonious, you think they're saved, but they're not.
Kuna wachungaji ambao wanavaa nguo za kichungaji na misalaba, lakini unadhania ni wanamtumikia Mungu, lakini hawamtumikii Mungu.
It is written in the Word of God that the devil will disguise himself, hallelujah, as an angel of light,
Imeandikwa kwenye neno la Bwana. Imeandikwa kwenye neno la Mungu kwamba shetani atajificha, kujibadilisha awe kama vile ni malaika wa nuru,
and his demons as ministers of righteousness.
na mapepo yake kama watumishi wa haki.
But Jesus said, you will know them by the fruit that they bear.
Lakini Bwana Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao wanayo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Try the Spirit by the Spirit and see if it be of God.
Ujaribu kwa Roho, kwa kupitia Roho ukiona kama ni wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 11. Hallelujah. And it says, if by any means might obtain to the resurrection of the dead, and talk about the rapture. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And here in 2 Timothy, things that are going on today, 2 Timothy 3:1.
Waraka wa pili wa Timotheo 3:1.
Hallelujah. I'd like for you to read verse 1 and 2, please. I'll read. I'll start. It says, 2 Timothy 3:1. This know also. This is something that we know.
Amen.
Rest assured, it's happening today.
Amen. Amen.
Rest assured, it's going on today. These things are happening today.
Amen.
And man of God wrote this almost 3,000 years ago.
Haya mambo yaliyoandikwa miaka 3000 iliyopita yanaendelea siku za leo.
This note also, that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of themselves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana.
1 and 2.
1 na 2. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho Kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
The man of God is describing last day events.
Mtumishi wa Mungu anazungumzia matukio ya siku za mwisho,
Perilous times that shall come.
nyakati zenye utata sana zitatokea.
Look at today's date and year.
Angalia tarehe za leo na miaka ya leo.
Now look at verse 2.
Angalia mstari wa pili.
Aren't there people that are lovers of their own self?
Je, hakuna watu ambao wanajipenda wenyewe?
Aren't there people that are covetous when God says, thou shalt not covet thy neighbor's wife or thy neighbor's property?
Hakuna watu wenye tamaa? Neno la Mungu limesema usitamani mke wa mwenzio wala mali ya mwenzio.
In the world today, when you turn on the TV or when you go out into the street, people are boasting about what they have and hallelujah, and their education.
Leo ukiwasha TV na kuona mitandaoni watu wanajisifia mambo walionayo na elimu yao.
People are lifted up with pride.
Watu wamejiinua kwa kiburi.
And the Word of God tells us as saints that God resists the proud,
Neno la Bwana linatuambia kama watakatifu, Bwana hupinga wenye kiburi,
but give grace unto the humble.
bali hutoa neema kwa walio wanyenyekevu.
Humble yourself in the sight of God and God will lift you up.
Jinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana, naye atakuinua kwa wakati wake.
But if I'm lifted up, if Elder Sims is lifted up with pride, God's going to cut me down.
Iwapo sisi tutajiinua na kiburi, Bwana atatukatilia mbali, sasa chini.
Amen.
Amen.
Aren't these things going on today?
Je, mambo haya yaendelee leo, siku ya leo?
Blasphemers, people mocking God and mocking the church.
Yaani watu wenye kukufuru, wanakufuru kanisa, wanasema watu wanapenda pesa.
Them people just have for money. Oh, look at the big jets. Look at the big mansion.
Wanasema watu wa Mungu vibaya, watumishi wa Mungu.
They ain't trying to save no souls.
Wanasema hawaokoe roho ya mtu, siweki pesa yangu huko.
I ain't investing my money. Remember what happened to the parable the Lord said about the man that said he would tear down his house and build it bigger.
Kumbuka mtumishi wa Mungu kilichomtokea aliyesema atajenga nyumba ikawa iwe kubwa zaidi,
Remember, hallelujah, David and 400 men went to this rich man's house and asked for provisions. And he was not, who is David that I should give unto him?
Kwamba Daudi ni nani Daudi hata nisimpatie.
His wife heard it and she went out.
Ni Ahab alimkejeli Daudi.
What her name?
Ahab.
Yeah, and his name. But her name, Abigail.
Abigail
I believe it was Abigail that went out with figs and went out and gave a peace offering to David and some kind words. And David
mke wake akaokoa jahazi siku hiyo,
held back his hand for wiping out everybody, all the males that were there, and everybody was dead.
akaepusha mauti kwa wanaume wote wa nyumba ile, kwa wote wangekufa wote kweli.
Amen. For it was written that he was going to go and cut down everybody that pierced against the wall.
Alikuwa akaue wanaume wote katika familia ile na eneo lile, boma lile.
But the Lord, hallelujah, told her husband that this day his life was required of him.
Bwana akamuonya mume wake Abigail kwamba siku hiyo, sababu ya kiburi, kwamba maisha yake yako hatarini.
Because of what? Pride. Hezekiah got in trouble with God because of pride.
Hezekia aliingia matatizo na Bwana kwa sababu ya kiburi, kujiinua.
Nebuchadnezzar got in trouble because of God. I mean, not because of God, but because of pride, he got in trouble with God.
Nebukadneza aliingia matatizoni kwa sababu ya kiburi na Bwana, akaishia kula majani.
Ended up eating grass. Amen.
Amen.
So we have to be careful, saints. This stuff goes on today.
Inabidi tuwe waangalifu watakatifu, mambo haya yanaendelea siku za leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Again, rest assured, that which a man sows, yet shall he reap.
Tuhakikishe kabisa kila anachopanda mwanadamu ndicho atakachokivuna.
In verse 3, without natural affection. I want you to translate what I'm saying.
Mstari wa 3, wasio wapenda wakwao.
Without natural affection. Don't they go on today? Men with men, working that which is unseemly,
Wale yanaendelea leo. Natural affection ni upendo wa asilia, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake.
leaving the natural use of the woman.
Kuacha matumizi ya mwanamke asilia,
Likewise, the women with women,
Wanawake na wanawake.
Amen.
Amen.
This stuff goes on today.
Mambo haya yanaendelea siku za leo.
And what did he describe it as?
Alielezea kwamba nyakati za hatari, siku za mwisho.
Perilous time. The last days. Amen.
Amen.
It goes on now.
Inaendelea leo hii.
That's why people need to repent today.
Ndio maana watu wanapaswa kutubu leo, sio kesho.
Not tomorrow. They need to harden out their heart today
Inabidi wasifanye mioyo yao migumu leo na wapokee Roho Mtakatifu.
and get the Holy Ghost. Faith coming by hearing and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Bwana.
But don't be just a hearer of the word of God, but be a doer.
Usiwe tu msikilizaji wa neno, bali mtendaji.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Without natural affection, truth breakers. People can't keep their word for nothing.
Yaani watu hawatunzi ahadi, wasingiziaji, wasiojizuia,
And they become liars.
wanakuwa ni waongo.
God said, if you make a vow, keep it.
Bwana amesema ukiweka nadhiri uitunze.
Hallelujah.
Haleluya.
False accusers.
Haleluya.
We know what they are.
Wasingiziaji wa uongo ni waongo pia hao.
They're liars too. Hallelujah.
Haleluya.
Incontinent, fierce, despisers of those that are good.
Wasiojizuia, wakali,
Amen.
wasiopenda mema. Na Biblia ya Kiingereza inasema wanaodharau wanaotenda mema.
But Jesus said, let no man speak evil of your good.
Biblia inasema mtu yoyote asizungumze uovu katika mema yako.
Jesus said, let no man despise your youth.
Bwana Yesu amesema mtu yoyote asidharau ujana wako.
Amen.
Amen.
Traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God. We see that today.
Tunaona leo wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna.
The various sporting events, the various concerts,
Tunaona leo hii mamichezo mengi, maconcert mengi, matamasha,
the various movies, and too much time on the TV and less time in the Bible.
masinema mengi, muda mwingi kwenye TV, muda mdogo kwenye Biblia,
Less time seeking God.
muda mchache kumtafuta Bwana.
Amen.
Amen.
People are having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away.
Watu wenye mfano wa kumfuata Mungu lakini wanakataa nguvu zake.
Having a form of God and denying the power thereof, denying the Holy Ghost, denying that this born-again spirit, the Spirit of Christ would, hallelujah, would change your ways, that will make you whole.
Nao hao Roho Mtakatifu atabadilisha njia zako na kukamilisha. Mstari wa 5 unasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amen. Even today, they're saying that, oh, his body was stolen.
Hata leo anazusha mambo ya kusema eti mwili wa Yesu Kristo uliibiwa, hakufufuka siku ya tatu.
He didn't raise on the third day. The mysteries of the Bible.
Bwana Yesu aturehemu.
They're coming up with different Bibles that they find in the Bible of Enoch.
Wanatengeneza vipindi kwenye TV na kwenye mitandao, kitabu cha Enoko, habari.
I'm satisfied with these 66 books in which God gave me in the Bible.
Mimi naridhika na vitabu vilivyopewa humu kwenye Biblia,
And the 27 books in the New Testament of Jesus Christ and the teachings of the apostles, which were, hallelujah, ordained by God.
Agano Jipya na la Kale natosha, na mafundisho ya wafuasi wa Yesu,
Acts 2:42.
Matendo ya Mitume 2:42.
And they continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread.
Na waliendelea na mafundisho ya kumega mkate.
Who continued in the apostles' doctrine?
Nani aliendelea?
On the day of Pentecost, those that got the Holy Ghost, got saved, continued in the apostles' doctrine, which were ordained, chosen by God,
Waliendelea na mafundisho ya Yesu Kristo
and which we as Christians live by.
ambao sisi Wakristo naishi kwa kutumia hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
From people that have a form of godliness and deny the word of God, turn away from them.
Tumeambiwa tujiepushe nao.
It's a time and place for everything.
Kila kitu na wakati wake.
It's a time to live.
Kuna wakati wa kuishi, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kuwa katika ndoa na kutokuwa katika tendo la ndoa, wakati wa kushuhudia,
It's a time to die. It's a time to laugh. It's a time to cry. It's a time to be intimate. It's a time not to be intimate. And it's a time, hallelujah, to witness. And it's a time to hold your peace and walk away.
na kuna wakati unaongozwa tu unyamaze, umwache mtu.
Amen.
Haleluya.
A fool don't change.
Mtu ambaye amepumbazika hawezi kubadilika.
Amen.
Amen.
And people are stubborn and stiff-necked like a dead animal in the street.
Watu Ni wabishi sawasawa na mnyama mzoga wa mnyama ulivyokakamaa, ni wabishi.
That dead animal, you can kick it.
Yaani yule mnyama aliyekakamaa amekufa pale barabarani, unaweza ukaipiga teke, ukaipiga,
That dead animal, you can shoot it. That dead animal, you can grab by the leg and you can make a whip, swing it around and toss it across the street.
unaweza ukaishika mguu ukaviringisha hivi ukaitupa kule, haiwezi kuamka ikaenda popote.
It ain't going to get up and move. And just what? People, hallelujah, that there are people that deny Christ, deny the gospel, that don't believe the word of God, that don't, hallelujah, that don't know God.
Kuna watu ambao wamekataa Mungu, wanakataa Injili, hawamjui Mungu, wameamua wakaidi.
Jesus called blind leaders of the blind.
Bwana amesema ni vipofu wanaoongoza vipofu.
Amen. And they will fall in the ditch.
Amen. Watadumbukia siku moja kwenye korongo, mtaro.
Amen. Amen. And there are people that are lost.
Ni watu ambao wamepotea.
Amen.
Amen.
They're lost because they don't have the Lord. And they set in their ways.
Wamepotea kwa sababu hawana Bwana na wameng'ang'ana kwenye njia zao, wabishi wenye kiburi.
Stubborn, being proud. Amen. All these things that we describe, the man of God described and here in verse 6. Verse 6. Hallelujah. And creeping into houses, lead women, silly women laden with lust and sin, and with divers lusts, ever learning and never coming to the knowledge of the truth. Amen.
Mstari wa 6 na 7 nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Amen. For this sort are they. It's some, it ain't all the time women.
Ni baadhi, sio wote.
It's people coming with another gospel to your door. The word of God said, don't let them in.
Kuna watu wanakuja mlangoni, wanagonga milangoni mwetu, wana injili nyingine.
Or you become, like I say, it's a time and place for everything.
Biblia inasema usiwasikilize, usiwakaribishe. Kuna nyakati, kila kitu na wakati wake.
If you know they're coming with a false gospel, you know they're serving another God, don't let them in your door.
Unajua wanakuja na injili ya uongo. Mashahidi wa Yehova unajua wanamwabudu Mungu mwingine. Usiwakaribishe ndani mwako, usiwakaribishe nyumbani mwako.
Don't let them in your house. For the word of God said you become a partaker of their sin.
Neno la Mungu linasema unashiriki dhambi yao.
The man of God said, if I or an angel from heaven come with another gospel, let him be accursed.
Mtumishi wa Mungu anasema iwapo yeye au mtu mwingine akija na injili tofauti analaaniwe.
I say again, Paul said, if I or someone else come with another gospel, let him be accursed.
Paulo anasema iwapo yeye au mtu mwingine akija na injili tofauti na hii aliyoleta Yesu, na alaaniwe.
People that got another Bible, another God, another way of serving God other than which God has given through the New Testament of his blood, they are cursed.
Mtu yeyote analeta mafundisho kinyume na kile ambacho Yesu ametufundisha, basi huyo mtu, na Biblia inasema amelaaniwa na alaaniwe.
For the man of God said, am I persuaded of man or of God?
Biblia inasema, je, tunashawishika na wanadamu au tunashawishiwa na Bwana?
If I be persuaded of man, then I cannot be the servant of Christ.
Iwapo anashawishiwa na wanadamu, basi hapaswi kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
And just what? Peter said, God give the Holy Ghost to them that will obey.
Na Petro anasema Mungu anatoa Roho Mtakatifu kwa wale ambao wanamtii.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And hallelujah.
Haleluya.
And getting to, I want to hear what the Lord said.
Nataka kusikia Bwana anachosema.
Even more. Each and every day I try to look for, hallelujah, something old, something new. But I want the Lord to speak to my heart.
Napenda kusikia Bwana anachosema kila siku.
Let the Lord speak to your heart.
Hebu ngoja Bwana aseme na mioyo yetu.
Hey, hallelujah.
Amen.
And we know that God is good.
Tunajua Mungu ni mwema.
God is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
God is true.
Yeye ni kweli.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Amen. Rest assured,
Tuwe na UHAKIKA kabisa kwamba
we know that he will supply our every need.
atakutana na mahitaji yetu yote.
Rest assured,
Tuwe na UHAKIKA kabisa
no good thing that God will withhold from them that walk upright before him.
kwamba Mungu hatawazuia kitu chema kwa wale ambao wanatembea njia iliyonyooka mbele zake.
Rest assured, Jesus will give you a new heart, a new mind, peace, joy, love, hallelujah, a new home, hallelujah, a new body, The Holy, Holy Ghost power,
Tuwe na UHAKIKA kwamba Bwana Yesu atakupa moyo mpya, atakupa ufahamu mpya, amani, furaha, upendo. Kama ni mji mpya, boma jipya, Mwili mpya, Roho Mtakatifu nguvu zake na uzima wa milele.
and eternal life. Amen.
Amen.
2 Corinthians 5:17.
Waraka wa pili wa Korinto 5:17.
Hallelujah. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things become new.
Inasema hivi mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. All things, not some things.
Amen.
But I hear Donnie McClurkin say, speak to my heart, Holy Spirit.
Ninasikia ule mwimbo unasema, sema na moyo wangu Roho Mtakatifu.
Turn your Bible to John, St. John 6:35.
Tupeleke Biblia zetu Yohana Mtakatifu, Biblia zetu Yohana Mtakatifu 6:35.
And I love when, hallelujah, in the epistles where the Lord is speaking to your heart directly.
Ninapenda sana katika maandiko pale ambapo Yesu anasema nasi moja kwa moja.
And Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Hiyo ni 34.
But I said unto you that ye also have seen me and believe not.
35, samahani.
All that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Thank you, Lord.
Nitasoma 36 na 37 katika jina la Bwana.
Hallelujah.
Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini.
Hallelujah.
Wote aniopao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Hallelujah.
Haleluya,
A blessed assurance, an invitation from the Lord.
amen. Huu ni mwaliko kutoka kwa Bwana.
Hallelujah. That he will feed us till we want no more.
Atatulisha mpaka tutatosheka kabisa, tutahitaji tena.
They that hunger and thirst after righteousness.
Wale wenye kiu ya haki.
They that want him. Remember, the scriptures say, he said to all those that love him,
Kumbuka maandiko anasema kwa wale wote wampendao atawabariki.
he's going to bless them. And there's a book of remembrance to those that love him.
Kuna kitabu cha kumbukumbu kwa wale wampendao.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And those that believe.
Wale wanaoamini.
Amen.
Amen.
Hallelujah. He said, come unto me. And he said, and in no wise, those that come to him, that he will in no wise cast out.
Amen.
Amen. Hallelujah. John 10:9 through verse 10.
Yohana 10:9. Haleluya.
I am the door.
Nasoma katika jina la Bwana. Mimi ndimi mlango.
By me, if any man enter in, he shall be saved,
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
and shall go in and out and find pasture.
Amen. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
The thief cometh not but to steal, and to kill, and to destroy. I come, that they might have life, and that they might have it more abundant.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
God wants you to live and not die.
Mungu anataka tuishi na
He wants you to live and have life and have it more abundantly.
tuwe na uhai na uzima wa milele.
It is God's will that none perish, but all come to the knowledge of the truth,
Ni mapenzi ya Bwana watu wasipotee, bali wawe na uzima wa milele, wote waokolewe.
that all might be saved. Matthew, hallelujah, 11:28
Mathayo 11:28.
through 11:30. And the Lord said, come unto me, all that have labored and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light.
Amen.
Amen. Read those verses.
Mathayo Mtakatifu 11:28 mpaka 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Hallelujah. And this last reading that we have here, it comes from Revelations 21 and 2.
Na maandiko ya mwisho yanatoka
Revelations 21 and 2.
Ufunuo wa Yohana 21.
Hallelujah. Rest assured, saints. Rest assured, people of God.
Kuwa na uhakika watu wa Mungu.
That, hallelujah. And I, John, saw a holy city, New Jerusalem, come down from God out of heaven, prepared as a bride ordained for her husband.
Amen. Amen. Amen.
Read that verse, please.
Mstari wa pili nitasoma katika jina la Bwana. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
And I heard a great voice out of heaven say, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Read.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away.
Tasoma 4 katika jina la Bwana. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 5, and he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. Read.
Mstari wa 5 katika jina la Bwana. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina, ni amini na kweli.
And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. Read.
6 nitasoma katika jina la Bwana. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Read verse 7, please.
7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Amen.
Amen.
He that overcometh shall inherit all things.
Amen.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
I'm going to say, rest assured
Ninasema yani tulia, ukawe na uhakika.
of a certain,
Ukawe na uhakika kabisa.
for he that overcometh shall inherit all things.
Yule ashindaye atarithi yote.
Rest assured.
Kuwa na uhakika.
And the Lord said, I will be his God,
Bwana amesema atakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwana wa Mungu.
and he shall be my son. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Rest assured, the promises of God are amen.
Kuwa na uhakika. Ahadi za Mungu ni amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Rest assured that whatever God said he's going to do, he's going to do it.
Kuwa na uhakika. Chochote Bwana alichosema atafanya, atakifanya.
Rest assured.
Kuwa na uhakika.
Believe the gospel.
Amini Injili.
Hallelujah. Believe God and let him bless you.
Mwamini Mungu na mwache akubariki.
Hallelujah. This concludes our lesson.
Haleluya. Hapa ni mwisho wa somo letu.
Hallelujah. Rest assured.
Kuwa na uhakika.
Amen.
Tulia, kuwa na uhakika.
And may the grace of God be with May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you all.
Neema za Bwana, neema za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu, haleluya, iwe nanyi nyote, iwe nasi sote leo hii na hata milele.
Be with us all. This day and forevermore. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
And for Jesus' sake we say with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu Kristo tunasema na kushukuru.
Amen.
Amina na amina.
Hallelujah. Go with God's sake.
Barikiwe. Mwenende na Bwana. Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.